Leo katika kipindi cha Maranatha The Clues tutakwenda kugusia historia ya mwisho wa dunia. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, je, ni lini mwisho wa dunia na mwisho wa dunia ni nini? Kwa mujibu wa dini ya Wakristo, wao wanaamini ya kwamba mwisho wa dunia ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atashuka ulimwenguni na kutoa hukumu kati ya wema na wabaya. Inasemekana kwamba siku hii itakuwa siku mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mwanadamu. Vitabu vya dini husema kwamba siku hiyo dunia itakuwa kimya na giza litaitawala dunia. Inasemekana itakuwa ni siku ya hukumu kwa waliotenda haki na mabaya. Wakristo huamini kwamba siku ya mwisho itakapofika, parapanda italia, makaburi yatafufuliwa na waliokufa watatoka katika makaburi. Wakristo huamini kwamba siku hiyo madaftari na vitabu vya mbinguni vitafunguliwa, kila jina litaitwa, wakubwa kwa wadogo. Wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kuweza kujibu kulingana na matendo walioyafanya katika historia yao ya maisha walipokuwa katika dunia. Waislamu wao huita siku hii kama Yaum Kiyama. Siku hii watenda mabaya watakimbia huku na kule, wakipiga mayowe, wakiomba msaada, lakini hakuna hata mmoja atakayewasaidia. Ndipo watakimbia huku wakilia na kusema, milima tunaomba mtufunike, lakini milima itawakimbia. Wengine watajaribu kujiua, lakini mauti haitakuwa na nguvu katika siku hiyo. Ndipo watalia kwa uchungu, wakijutia yale mabaya waliokuwa wakiyatenda katika uso wa dunia. Lakini wengi wamekuwa wakihoji na kujaribu kuuliza, je, ni zipi dalili za siku za mwisho? Kwa mujibu wa kitabu kitakatifu kijulikanacho kama Biblia kinachotumika na dini ya Wakristo, kimeandika katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na mambo yafuatayo. Kitabu hiki kinabainisha ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na vita mahali mahali. Taifa moja litanyanyuka kwenda kupigana na taifa jingine. Kutakuwa njaa ya kuogofya, watu watakosa chakula na wengi watakufa kwa njaa. Lakini pia kutakuwa na magonjwa ya kutisha yasiyokuwa na tiba, mfano kama vile korona ambayo yanasababisha watu wengi kuweza kupoteza maisha. Lakini pia Biblia inaenda mbali zaidi na kusema siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Nalo hilo tunaliona sasa limekuwa dhahiri shairi. Mtu yuko lazi au ndugu zake ili aweze kupata fedha. Pia mauaji yataongezeka na manyanyaso yataongezeka katika uso wa dunia. Hilo liko wazi. Vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti mambo mengi ya ukatili wa kijinsia katika uso wa dunia.